Kidogo na baba mchungaji. Baba, usiache kuniombea katika lile jambo. Baba anasema ndio. Mwisho wa siku mchungaji yeye mwenyewe anatoka kitandani mwake, ananyosha kanisani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, anamwambia Bwana, usipomtendea huyu atanijia kila siku mpaka nitashindwa kulala usingizi, nitachoka. Kwani yule kadhi dhalimu ilikuwaje? Alitokea mwanamke mmoja akagonga, akasema, Bwana, kuna mgeni amenijia nyumbani, naomba tumkate nikampatie. Yesu anatoa mfano. Jamaa akasema, Bwana, mimi nimelala na watoto wangu. Akasema sawa, lakini naomba tumkate nikampe mgeni wangu. Akajifanya hasikii, anataka tu kulala tena. Ni mimi yule yule, naomba nikampatie, wala sitakusumbua, ukinipa wala sitakusumbua. Anamfukuza, anataka kulala tu, anakuja tena. Yule jamaa akasema hapana, nisipompa huyu sitalala usingizi. Akasema haya, chukua, ondoka. Akasema asante sana, Mungu akubariki, sitakusumbua. Ndiyo Yesu anasema, je, Mungu hatawapa wale wamuombao, naye ni mwaminifu kwao? Haleluya. Majira unaumimina moyo. Hana akaumimina moyo. Neno linasema Eli akashangaa, kizazi hiki wako wanawake wanaomimina moyo kwa Bwana. Wenzie wanafurahia maisha, wenzie wanakula, yeye ameumimina moyo kwa Bwana, anaona jambo lake bado halina majibu. Ukiona jambo bado hujajibiwa, usijifanye kufurahi. Mwambie Bwana, hili jambo bado linanitesa. Hili jambo ukinitendea, moyo wangu utakuwa na furaha, moyo wangu utakuwa na amani, moyo wangu utakutumikia, kwa sababu ni mwiba unanitesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa Sumbawanga siku moja, binti mmoja alikuwa jirani na familia yetu, alikuwa na mtoto mdogo wa miaka 2. Sijui kama nimewahi kutoa ushuhuda huu hapa. Ninamaanisha mtu ambaye ameng'ang'ania kitu kwa Bwana lazima atakipata. Yule binti tulimpatia mtaji akafanya shughuli zake. Akafanya shughuli, wakati huo tulimpatia huo mtaji. Baada ya kuona asubuhi atakuja chakula, mchana atakuja chakula, anaondoka. Mazingira ni magumu, namuona kabisa huyu mkimwacha mazingira sio rafiki. Kwa tukampa mtaji, kanunua vitu, akaanza kuuza gengeni. Ikaenda mazingira, kwa sababu najua pamoja na biashara unatakiwa pia kuwa na amani moyoni. Ili kusudi shughuli yako iende lazima uwe na amani moyoni. Lakini ukitunza uchungu hakuna biashara itakayoenda. Sasa binti ana mawazo mengi, uchungu mwingi. Ile biashara ikafa tena. Akaja tena, baba, maisha yamerudi. Sasa unafanyaje? Haya, unampa 5,000 anaenda. Sasa siku moja amekuja amenikuta na kijana wangu pale nyumbani. Niko na 2,000 mfukoni, 2,000 kama 2,000. Akapiga story, akapiga story. Akasema, baba, kama una chochote naweza kunisaidia. Nikasema leo sina kabisa. Mazingira sio mazuri, 1 2 3. Akasema sawa. Akaondoka, akafungua mlango. Akarudi tena. Akasema nyumbani kuna unga ila hatuna mboga. Ingekuwa tu hata na 500 ungenisaidia, ningenunua hata chochote. Samahani kwa usumbufu. Nikasema hapana. Yaani sasa ndani nimeweka moyo wa kusema huyu ni mharibifu, kwa sababu amegundua kuna mahali anakujaga anachukua. Sasa simpi. Nikasema hapana, kafanye maarifa. Akaondoka. Yule kijana wangu anaitwa Osman akasema, leo baba umekamatika. Nikasema haniwezi. Akaondoka. Tunaona kabisa kuko kimya. Tukashangaa tena amefungua mlango. Akapiga magoti. Baba, najua leo nimekusumbua sana, ila hata nikienda sina cha kufanya.
Nisaidie tu mboga, chukua 2000, naomba uende. Akasema hapo sikusumbui tena. Haleluya. Mpaka nimetoa yangu ya mwisho, ya kwangu yote ya mwisho. Alafu nikashangaa ninapata kazi, kipindi hicho nilikuwa nashona, napata kazi, napigiwa simu muda huu, mtu analeta suti ananipa 150,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aling'ang'ania mpaka kitu changu cha mwisho nikafanya nini? Kwa hiyo mtu anayejua haya majira, huu mwaka 2026 huu nitamshikilia Mungu mpaka anijibu. Nataka nikuhakikishie mbele za Mungu kwenye madhabahu hii, lazima atatenda, na utakuja na ushuhuda madhabahuni pa Bwana ukimwambia lile jambo lililonitesa Mungu amenitendea, kwa sababu Bwana aliuona moyo ulivyomimina mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasomaga tu Biblia, Yakobo aling'ang'ana na malaika. Sio yani sio kitoto. Mtu anayetaka baraka akubali gharama. Akubali gharama ili kuyabadilisha mazingira, kubali gharama. Haleluya. Maombi ya siku 40 utoke kavu, yani utoke patupu 40. Ha! Hii itakuwa ajabu. Yani 40 utoke kapa. Hivi kapa mnamfahamu? Hamumfahamu nyie. Yani siku 40 umefunga utoke sifuri, mwaka unaisha hauna ushuhuda. Wakati kwenye siku 40 alizofunga Yesu ndiko ambako mapepo, majini, maimuna, subia na wachawi wote wakasujudu. Wewe siku 40 wewe umefunga na nani? Siku 40 unafungaje ambazo hazina matokeo? Yaani siku 40 za Yesu ndizo zilizomsafirisha miaka mpaka natoka kaburini. Siku 40 alimenyana na shetani mlimani, anamwambia jitupe, anasema hamna. Neno linasema usimjaribu Bwana Mungu. Anapambana na shetani live na mpaka katoboa. Siku 40 bure. Mwangalie jirani yako, mwambie usinisumbue. Siku 40 sio mchezo. Na kusubiria pale mbele. Ole wako ukiomba vibaya, tutakutana pale mbele. Nitakuuliza uliomba nini. Mwambie kabisa, nitakuuliza uliomba nini. Kwa sababu kanisa letu kuna jambo tunalipika. Tuko jikoni. Mwambie acha kutoroka jikoni, maana utanisumbua baadaye. Utanikopa hela nitakunyima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimina roho. Mimina roho. Yaani siku kama hizi sio za mchungaji kukuhimiza, ni za majira yako kukuhimiza. Yatosha kabisa kubadilisha mazingira yaliyotesa moyo wako. Ndani ya 2026 lazima liweko jawabu kwenye familia yako. Haleluya. Yaani gwafurege sijui uwe na tambaa, unaomba mbele za Mungu kwa kwema. Yaani nyie sijajua naongeaje. Yaani unajiburuza mbele za Bwana. Mwambie Bwana, geuza mawe yawe mkate. Pasua bahari. Bahari nataka kupita.
Usinizuie, nina njia mimi, nina safari. Bahari usinizuie, huzuni usinizuie. Kuna mahali nimeambiwa naenda kwenye nchi ya ahadi, bahari yangu nataka achia. Haleluya. Tuliona majira ya mwana wa Mungu si ya kuwa legelege. Haya majira yanakutaka mtu uliye shujaa, na Mungu yuko upande wako kukusaidia, na Mungu yuko pamoja na wewe kukutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tukamalizia kipengele ambacho tuliona Mungu alivyowapigania Israeli dhidi ya Balaam, si ndio? Balaam anataka, Balaki anataka walogwe wana wa Mungu kupitia mganga anayeitwa Balaam. Usome ukakae, usome Hesabu 22 mpaka 24. Ni vita tu ya mchawi anataka kuloga watu wake. Mungu anamzuia. Anapotaka kuwalani, Mungu anapeleka baraka. Balaam anapambana, amepewa ujira wa kichawi na uganga. Tuliona mstari wa 15 pale ile sura ya 22. Balaki anampa mzigo wa kutosha jamaa yake. Anamwambia, nitakugawia ufalme, lakini hawa waloge tu, uwalani wasiwe na nguvu, ili nipate kuwapiga. Haleluya. Anasema kwa sababu wana nguvu kunizidi mimi. Sasa wewe ukiwalaani unawaondolea ile mamlaka, itakuwa rahisi mimi kuwapiga. Biblia inasema Mungu akamwambia Balaam, hao huwezi kuwalaani maana wamebarikiwa. Walio ndani ya Kristo Yesu hawawezi kulogeka, hawawezi kunigwa, kwa sababu hawana laana. Kristo ameibeba.